Naitwa Faith.
Hey, Faith, habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Ni Gidi hapa na Bwana Ghost eh? Na umeweka redio hapo kando, naomba upunguze sauti ya redio ama uzime.
Ah, sawa.
Zima kabisa, zima kwa sababu inaleta interference.
Nimezima.
Bado naisikia.
Nimezima ndugu yangu.
Na hiyo ni kelele gani nasikia hapo jamani?
Labda ni simu yangu inasumbua.
Oh, labda ni simu yako. Sasa Faith, ulikosana na bwanako lini?
Nimekosana na bwanangu saizi ni mwezi moja. Bwanangu ni mimi nilimkosea, nilimtumia message. Nikamwambia kama ushiki simu yangu dadi, vile unafanya mimi pia nitafanya.
Ah, salala.
Hey, ukamtumia.
Nikamwambia hivyo.
Alafu
Sasa mimi nimejaribu kumwomba msamaha, hataki kabisa, maana ananiambia singefaa kumwambia vile. Na ndio maana nikapiga simu nimwombe msamaha mbele ya Wakenya wote ili ajue kweli si kumaanisha niliongea tu, nilikosea.
Eti kama hutaki kushika simu yangu, mimi pia nitafanya kile unafanya. Na wakati huo ulikuwa unafikiri anafanya nini?
Mimi nilifikiria tu pengine ana mambo yake ndio maana ashiki simu.
Mambo yake kama nini? Labda alikuwa anachoma makaa ama nini?
Nilifikiria pengine ako na mwanamke.
Oh, ulifikiria labda kuna mwanamke. Sasa wakati
Acheni kunicheka kweli.
unatufurahisha kidogo. Kwa hivyo wakati ulikuwa unamwambia mimi pia nitafanya vile unafanya, wewe ulikuwa unafikiria wewe pia ukuwe na mwanamke mwingine na mwanamume mwingine.
Na mwanaume nilimaanisha hivyo, hata saizi huwa ananiambia hivyo, lakini sikuwa namaanisha ukweli. Nilikosea tu, ni ile wivu ya mapenzi
Ni ile wivu ya mapenzi, na hiyo imeleta shida sana kwa ndoa yenu eh?
imeleta shida sana, maana hata tukipatana tunaongea, lakini hiyo kitu ananiambia juu atafanyaje mtoke kwa roho yake.
Oh, anakuambia utoke kwa nyumba yake.
Hapana, nasema hiyo neno nilimwambia ajui atafanyaje mtoke kwa roho yake.
Okay, lakini bado mnaishi pamoja.
Hakuji kwa nyumba,
Alienda wapi?
anakaanga kwa gari, huwa anaenda tu kumuona pale kwa kampuni yao.
Analala kwa gari. Arudi nyumbani.
Hakuji nyumbani.
Na anaoga wapi ama aogi?
Anaoga huko kazini kwa siku na maji, anafanya pale Shireji the Princess.
Na nguo anabadilisha wapi?
Anavuliwa ndobi, hata amenionyesha kwa ndobi mahali ameweka nguo zake.
Oh, ameweka nguo kwa dobi. Na hii imefanyika kwa muda gani sasa?
Sasa ni mwezi mmoja.
One whole month.
Lakini last week tumejaribu kushindana yeye, nikimpembeleza amekataa kabisa.
Abembelezeki.
Do.
Una miaka mingapi?
Niko na 28.
28 na yeye
Ako na 43.
43 eh? Na mna watoto?
Bado hatujapata watoto.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Niko na mwaka mmoja na kitu hivi.
Mwaka mmoja na kitu eh?
Lakini mimi ndio nakuanga na shida ya tumbo.
Oh, una tatizo la tumbo eh?
Na nilimwelezea akaniambia ananipenda nikiwa hivyo ndio nipate kumlelea wale watoto wengine wa bibi yake, na mimi nikakubali.
Oh, ako na bibi mwingine?
Ako na bibi lakini alienda huyo bibi mwingine.
Oh, akaacha watoto. Watoto wangapi hivi?
Watatu.
Watatu. Kwa hivyo unalinda wale watoto eh? Okay. Haya basi, shikilia hapo kidogo Faith eh?
Sawa.
Napigia bwanako ili tuweze kuzungumza. Na umenipatia namba mbili, ya kwanza ama ya pili?
Zote sasa nimekupa ili ujaribu moja, ikishindikana upige hilo nyingine.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu.
Haya.
Haya.
Na simu ni oh.
Halo.
Bwana Magana.
Eh?
Habari ya asubuhi ndugu yangu bana.
Fungulia Radio Jambo unisikie.
Uko Radio Jambo?
Eh?
Habari gani?
Eh?
Unanipata kweli?
Nakwambia.
Magana unanipata? Halo Bwana Magana. Usisikize radio, nisikize na kupigia simu.
Eh.
Unanipata?
Eh, nakupata.
Mimi naitwa Gidi.
Eh?
Naitwa Gidi.
Eh.
Naomba uzime radio, naomba uzime hiyo radio.
Nimezima.
Umezima eh?
Eh.
Kuna moja nani ameweka radio? Kwa sababu nani ameweka radio jamani? Zima radio.
Nimezima.
Umezima eh?
Eh.
Okay, Bwana Magana.
Nimekusikia ukiniongelea huko kwa Radio Jambo.
Mke wako Faith ndiye ametutumia ujumbe. Faith. Hebu zima radio yako tafadhali. Nasikia kuna radio hapo.
Niko nje nimezima. Nimekwambia labda simu yangu.
Na hiyo ni kelele ya nini jamani? Inasumbua.
Hiyo simu yake hiyo.
Okay, Bwana Magana.
Eh.
Mke wako ndio huyu anazungumza, ametuambia anahisi alikukosea
Eh.
na angependa kukuomba msamaha ndugu yangu.
Eh.
Yuko hapa kwa line Faith.
Eh?
Ongea na bwanako tafadhali.
Hello.
Halo.
Mimi najua nilikukosea kwa ile message nilikuandikia. Kwa ile message nilikuandikia.
Wacha niongee na Gidi kwanza.
Hello?
Nataka kuongea na Gidi.
Aya, ongea na mimi bwana Magana.
Halo Master.
Magana ongea.
Nakwambia hii si patanisho. Hii labda iwe tenganisho.
Iwe tenganisho. Kwa nini?
Kwa sababu mimi nilifukuza bibi yangu. Yeah. Alafu sasa huyu naye nimeshukua huku. Tabia ni hizo hizo na bibi yangu alikuwa na watoto watatu. Sasa mimi nikaona afadhali hata nirudie ule bibi wangu wa zamani kuliko kukaa na huyu.
Kwani tabia zake ni gani?
Hello? Yaani mimi nililopita
Okay, hey, kuna shida ya mawasiliano hapa. Nani? Faith.
Piga hiyo namba ingine
Faith, ebu kata simu yako kwanza niongee na Magana. Kata simu yako.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya. Wacha Faith akate simu yake kwanza, ndamueleza vile tumeongea. Magana. Hebu endelea sasa. Nakupata sasa vizuri. Hebu niambie.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Nilikuwa nakwambia sasa mimi ni long distance truck driver.
Oh, wewe unaendesha hizi magari za masafa marefu.
Na nilikuja tukakutana na huyo mwanadada, tukapendana, tukapimwa, nikaona ni mzuri wa kukaa na yeye sababu hata yeye hawezi pata watoto na mimi niko na watoto watatu. Nikaona tunaweza saidiana
Maisha.
maisha. Sasa mimi nikiwa Mombasa nakutana na yeye Sultani akiwa kwa gari ingine.
Ah.
Na saa hiyo anasema anaenda kwa shamba ingine alikuwa amekodisha huko Salama. Na hiyo shamba ile baadhi anaendea huko ni kilo 2. Ananiambia anatumia pesa kuendea hiyo 700, fare ni 700, kurudi ni 700, lazima alale kwa lodging ni 300. Na lazima akule kama 2000, alafu anaendea gorogoro mbili tu za mahindi. Sasa ile kuangalia nikaona huyu anataka tu kubebwa na malori, juu ukibebwa na lori lift ni bure, Utakula, utakunywa, alafu dereva ataburudika na wewe. Sasa hiyo ndio tabia yake, mimi nikaona mimi siwezani nayo.
Yaani okay, na huyu mwanadada ulikutana naye wapi?
Sultan.
Kwa hizi safari zako?
Sasa mimi hata nikaamua kurudisha yule bibi yangu, afadhali hata nimsamehe. Juu yeye amekosea tu kosa moja. Sasa huyu na hata hana mtoto wangu, yule ako na watoto watatu nilimfukuza kwa hiyo tabia.
Okay, na
Na huyu je, hana, nitamfanyaje?
yeye pia alikuwa anapenda penda kupewa lift na malori.
Yeah. Hawezi enda Nairobi na hata ukimpatia pesa ya basi anaenda tu anajificha mahali anaingia lori tu. Yeah, anaenda.
Ai.
Anaingia lori anabebwa.
Na hata sijampeleka kwetu. Sasa mimi nikaona hizo tabia siwezani nazo. Kama ni wewe kama hao, mimi ni shabiki sana wa Radio Jambo. In fact hata mkipiga simu nilikuwa nimefungulia radio yangu. Nimefanya kuzima tu.
Okay. Kwa hivyo
Hata madereva wengi sana wamenipigia simu wananiambia ni mimi naongelelewa Radio Jambo.
Kwa hivyo Bwana Magana, wewe ulipata huyu mwanadada Sultan, eh? No,
Akiwa kwa lori ingine anaenda salama.
akiwa kwa lori nyingine anaenda salama. Okay, na ukaamua kumchukua kama mke wako. Lakini baadaye ukasema siku moja ulikuwa unaelekea safari zako ukakutana na yeye huko Sultan, na ulikuwa mshaleta mjambo.
Na hata amewahi kuniambia hata ati saa ile siendi nyumbani. Saa ile amejua niko mbali sana, nimeenda safari za mbali.
Kama Uganda hivi tuseme.
Ati anaweza oga, abadilishe na aende na arudi kabla kama mimi sijui.
Aende apatane tu na lori. Kwani hizi lori mnajua, yani hao wanadada unajua tu wa madereva malori.
Sio ndio biashara ya barabarani jameni.
Anaingia tu na anapelekwa mpaka Sultan na anarudi.
Anasimama stage ya bali, anasimama mbali na stage. Alafu anaomba tu lift.
Oh, na anapewa.
Sasa madereva sababu nao sijui ni kiu ama ni kiu ya wanawake ama ni nini, lazima wawasaidie. Wakiwasaidia wanalala njiani. Sasa akilala njiani yeye ataenda kulala wapi?
Okay, kwa hivyo unashuku ni kama huyu mwanadada labda si mwaminifu.
Si mwaminifu, si kushuku, si mwaminifu.
Una uhakika yani?
Niko na uhakika kabisa.
Okay, na ndio maana unasema huoni kama unaweza rudiana naye ama kumsamehe.
Hakuna haja kurudiana na yeye, ni kujitafutia ugonjwa jameni. Na tulipimwa na yeye akawa yuko sawa. Lakini sasa akiendelea na hizo tabia, na mimi niko na watoto watatu na mimi ndio wanaangalia juu, itakuwaje jameni? Nitawaacha.
Itakuwa ni shida. Na yule mke wako pia si umesema pia ana tabia kama hizi?
Alikuwa na kama hizo tu, lakini pia hatujarudiana kabisa. Lakini tuko kwa process, tunaongea ongea.
Oh, umeanza kuongea ongea.
Kama anaweza rekebisha, pengine huyo ndiye anaweza samehea kuja leo watoto wake.
Lakini umesema yeye pia ana tabia kudandia dandia malori.
Huyo mwingine si tabia ya kudadia loli. Alidanganywa tu na askari huko kijijini.
Oh, yeye alidanganywa na askari, eh? Okay, kwa hivyo itabidi basi ni kwa sababu time pia imeenda sana. Itabidi nimtafute yule mwanadada ili tuongee na yeye.
Jen.
Bi Jane, naambiwa kwamba simu yake sasa iko sawa. Kwa hivyo hebu shikilia hapo kidogo, usikate simu, eh?
Sawa.
Usikate simu. Wacha nitafute nani anaitwa nani?
Jen.
Anaitwa Faith.
Oh, ni Faith.
Jane ni yule ulikuwa naye jana. Anyway, hebu ngoja kidogo Lang'ata nisaidie hapa kumpata. How can you confuse Faith with Jane? Lakini bwana mle.
Unajua kalamu yangu ule jamaa Lela ameenda nayo, ndio kwa sababu unaona mua naandika.
Hiyo ni excuse, tuambie Jane ni nani kwanza.
Lela ameenda nayo kalamu yangu bana.
Please enter your complete.
Gidi.
Haya,
On Faith, yeah.
namtafuta Faith.
By the way.
Naambiwa kwamba simu yake sasa iko sawa ili tumalizie malizie kitu vizuri. Lakini vile inaonekana hii ni tenganisho. Na hivi karibuni itabidi sasa tu. Halo Faith.
Hello.
Umebadilisha simu eh?
Maana simu yangu inasumbua.
Ile ilikuwa ni kelele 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 sana. Haya. Sasa halo Bwana Magana.
Halo.
Hello.
Faith angependa kukuambia maneno tukimalizia. Faith, hebu ongea na Magana tafadhali.
Magana. Nimesikia kweli ngai yake unaniharibia tu nchini. Mambo ya last year tulimaliza tukaomba na msamaha. Mimi nilikuwa nakuomba msamaha kwa ile nilikukosea juzi, nilikutumia message. Lakini mbele ya Wakenya wote wanasikia nilikuwa radhi nikuombe msamaha, na wewe mwenyewe unajua sikuwa na maneno, lakini tu naongeza mambo jameni. Nilikwambia nakupenda, uliahidiana nitalea watoto wako watakuwa wangu, na ndio maana nimesimama hapa nikiomba msamaha mbele ya kila mtu pale nilikuandikia message. Maana sikusema na nitende.
Haiwezekani.
Mimi nakuomba msamaha kwa vile niliandika message, kila watu mmeongea tu ni sawa, mimi nayaacha,
Kila siku unaniambia utatafuta mtu, utatafuta mtu. Sasa utafute tu jameni.
lakini nawacha kuongea uongo please.
Mimi nimesamehea bibi yangu. Mimi nimesamehea bibi yangu na anarudi mwezi huu tu.
Okay, mimi sina la kusema, ila tu nilikuwa nakuomba msamaha, maana tuliahidiana na wewe ni kifo itatutenganisha, na nakupenda kwa moyo wangu, na tangu hata uanze kunisumbua sijakuwa na mtu yote. Mbona umenifanya mengi na sijayasema, sababu gani? Maana mimi huwa najua ukiniomba msamaha umerekebisha.
Sasa ni too late. Bibi asha ni mtu ushaongea na bibi. Tunangoja miezi mitatu tuende.
Niliongea na Mama Rolin jana. Mama Rolin niliongea naye jana akaniambia hawezi rudi nyumbani. But ni sawa tu, nilikuwa naomba msamaha kwa kila mtu, na atakayesikia tu nimeomba msamaha nisamehewe mimi. Kama unitaki sina la kukuambia.
Anangoja miezi mitatu tuende tukapimwe. Sawa.
Okay. Kwa hivyo sasa tumalize kwamba umekataa katakata Bwana Magana.
Sasa Bwana Gidi, nitaweza kuwa na bibi wawili kweli? Na maisha ya siku hizi?
Okay, kwa hivyo unamwambia akubali na aende zake.
Ehe.
Mwambie basi, mwambie tumalize basi, kama ni tenganisho pia tukubali.
Namuombea Mungu ampatie mzee mwingine mwenye mali kabisa.
Magana, Magana.
Tulikuwa tunaishi wakati tuliishi na wewe, nilikupendea nini mimi kweli?
Anyway.
Hata wewe mwenyewe unaongeanga, sijai kuwa na wewe juu ya pesa ama nini. Nilikupenda sababu ulinikubali kwa kuniambia sipati mtoto.
Ni sawa, sikatai hiyo yote.
Vile uliniambia hivyo na ukaniambia umenikubali.
Hiyo yote ni nzuri. Hiyo yote ni sawa, lakini sasa
Wewe utawahi kosea mtu uombe msamaha?
mimi nikikosea naomba, lakini mimi najuaga makosa yangu siwezi fanya kitu.
Sawa, kuna kitu mbaya mimi nitaongea juu yako sababu nilikuwa nakupenda na pia nakupenda.
Haya. Okay.
Mali yaishe.
Tumalize kesi.
Mwema.
Haya, tumalize kesi.
Ha.
Bwana Magana. Wewe msimamo wako ni kwamba hakuna kurudiana eh?
Bibi amerudi, na kama amerudi sasa siwezi ongezea mwingine. Maisha siku hizi ni ngumu.
Okay. Haya basi, asante. Be Faith.
Yeah.
Sasa umekubali, umesikia sauti ya bwanako amesema amwezi rudiana. Maneno yako ya mwisho?
Maneno yangu ya mwisho ningemwambia akae akijua bado nampenda.
Akaa akijua bado nampenda eh?
Bado nampenda maana yeye alikubali kunipenda nikiwa sipati mtoto, na ndio maana niliahidi roho yangu kwake.
Uende unahisi kwamba huyu jamaa anakuacha kwa sababu huwezi pata mtoto.
Hapana. Yule jamaa kama last week tumeshinda naye, tunatembea naye kimapenzi kila kitu. Sasa hivi mbona anaongea hivyo?
Lakini ile kitu iko tu ni akaa akijua nampenda na mimi namwombea maisha mema.
Okay.
Na sio bibi yake anarudi, ni vile sitaki kumweka hewani wazi, lakini hata kuja kujua tu nilikuwa nampenda.
Atakuja kujua ulikuwa unampenda. Haya basi, asante sana Bi Faith pamoja na Magana, tunawatakia kila laheri katika maisha yenu. Sisi kazi yetu ni kujaribu kupatanisha, lakini ikishindikana pia tunakubali, tunainua mikono juu
Asante, hata mimi nimeshukuru.
na tunasema tho. Bye bye, muwe na siku njema. Kwaherini.
Asante, asante.
Bado